Dennis Kipkoech, mtoto mchangamfu aliyekuwa na ndoto nyingi za maisha. Alitekwa nyara kwa njia ya kutatanisha. Alikatwa mkono wake wa kushoto kwa unyama, damu yake kunyonywa kana kwamba sio mwanadamu, na kisha akaaga dunia kwa maumivu yasiyoelezeka.
Ni mahali penye mtoto wangu alizikwa na alizikwa hana mkono.
Endelea kutazama NSP Sauti ya wasiokuwa na sauti. Tunachunguza, tunaangazia na tunabadilisha.
Mwenye alienda kupeana title deed ishikiwe kaa bond ndio atoke ni baba mkwe.
Shughulika tukapata kwa ndani ya miwa kama ameuliwa.
Sema kweli, mtoto alipotelea kwa hiyo kaboma hiyo.
Sababu tunajua penye tunatembelea wenye waliua mtoto washukiwa ndio tunakutana nao na hatujui wanapanga nini kuhusu sisi.
Tuna uchungu sana kwa kuua mtoto wetu mdogo mwenye hajaongea na mtu, mwenye hajaiba kitu ya mtu.
Dennis hakuweza kufika shuleni Jumatano tarehe 7 mwezi wa Mei mwaka 2025. Nelly Some Press tulianza uchunguzi wetu kwa kufika nyumbani kwao Scholastica, mamake Dennis Kipkoech. Takriban kilomita 3 kutoka lami ya kuelekea Kaiboi, tunaingia katika kijiji cha Sing'ore.
Kwa majina ni Scholastica Chesang, mzazi wa marehemu Dennis Kipkoech. Ilikuwa tarehe 7, mtoto alipotea tarehe 7, nilimtayarisha hapa asubuhi. Hiyo siku ilikuwa inanyesha. Saa 1 tukatoka na yeye hadi njiani, yeye akaenda shule yake St. Benedict, mi nikaenda shule yangu Kaiboi Technical.
Jumatano tarehe 7 Mei mwaka 2025, siku ambayo Scholastica hatawahi sahau katika maisha yake. Ilikuwa ni siku ya mwisho kumuona mwanawe akiwa hai. Hapa ndipo walipotengana. Hakujua kwamba mwanawe angeenda na asirudi akiwa hai. Hapa ndipo Dennis alionekana akiwa hai mara ya mwisho walipokutana na msichana wa shule ya Sing'ore. Nikinukuu waliozungumza, Dennis alimwambia yule msichana, "Umechelewa, leo mwalimu atakuchapa." Naye yule msichana kwa utani akamwambia Dennis, "Pia wewe umechelewa, utapigwa na mwalimu." Hapo ndipo mambo yaligeuka, kwani Dennis hakuweza kufika shuleni wala hakuweza kurudi nyumbani.
Hakufika shule. It was there that we started searching for the boy. On that Wednesday.
Mamangu Betty akaniulizia mtoto leo amechelewa. Nikamwambia sasa sijashika ripoti, mbona amechelewa leo ama bado anacheza njiani? Akaniambia nimemtumanisha mwenye ni ndugu yangu sasa Daniel, akaenda kumtafuta hakumpata. Nikamwambia hata kwa rafiki yake mwenye anaitwa Charity kwake kwa Josiah Ngetich, enda umuone huko anakuanga na wanafunzi. Mtoto wa hiyo nyumba huwa ni rafiki wa Dennis Kipkoech, wanakuanga naye sana sana. Hiyo siku sasa akaenda ati hakumpata, akarudi jioni, akafika hapa saa 12 nikamwambia na mtoto, akasema sijampata. Hapo saa hiyo nikampigia mama mmoja mwenye anaitwa Charity Ngetich, nikamuulizia kama amemwona mtoto, akasema sijamuona. Alafu saa hiyo nikashikwa na mshtuko, ikanyesha hadi saa 2, mvua ikataka kuishaisha hivi, nikarudia kupiga simu jirani wenye wanaishi karibu hapo na shule, nikawaulizia mlinionea mtoto, wakasema mtoto hajakuja hapa, labda wameenda na marafiki. Nikalala. Saa 11 asubuhi nikaamkia, nikatayarisha manguo ingine, nikashika nikasema wacha niende shule kama walienda na marafiki, nitaenda kumbadilishia uniform alafu nirudishe yenye ako nayo. Kufika shule hapo 6 mtoto hakuwa shule, nikampata teacher on duty, akaenda class akawaulizia wanafunzi wenye walikuwa shule hiyo siku, Dennis alikuwa shule? Wakasema Dennis hakuwa shule.
Wengine wanasema Dennis alikuwa shule. Saa hiyo bado tunaendelea kuchunguza, akaniambia ningoje wanafunzi wote wafike, labda walienda na marafiki jana. Tukangoja hadi saa 1. Wanafunzi wote wameingia shuleni na Dennis hakuwa. Saa hiyo head teacher akafika, akaaddress wanafunzi assembly, wakawaulizia Dennis alikuwa shule jana? Hakuwa. Class teacher wakampigia simu, class teacher hakuwa amefika. Class teacher akaharakisha akafika, tukamuulizia Dennis hakuwa shule, alikuwa shule? Class teacher akasema hakuwa shule. In fact nilimark register Dennis Kipkoech 1 hakuwa shule. Saa hiyo tukaendelea hivyo na uchunguzi. Head teacher akapigia chief, assistant chief, nyumba kumi na akampigia mzee wa mitaa akampea report. Saa hiyo yeye akiendelea kufanya uchunguzi huko akaniambia enda ukiuliza uliza kama Dennis alipitia njiani. Nikafika hivyo tukafanya uchunguzi, nikakuja mpaka njiani, nikaulizia mama mwingine, mlinionea Dennis Kipkoech alipotea jana, na nilimtayarisha asubuhi, alikuwa na uniform. Saa hiyo tukamalizana hivyo, nikarudi kurelax kidogo hapo njiani, bado sijafika hata nyumbani, nimempigia assistant chief nikamwambia mtoto nimefika shule, mtoto hakuripoti shule na hakuripoti nyumbani.
Walipotengania na yule msichana takriban mita 200 kando ya barabara alipopita Dennis, ni nyumbani kwa mshukiwa wa mauaji. Hili tukio liliwaacha wakazi wakiwa na maswali mazito. Nani alifanya hivi? Kwa nini? Na je, haki itawahi kupatikana kwa familia hii iliyovunjika moyo?